Ule msemo wa damu ni nzito kuliko maji ulibainika kwenye mkutano huu wa kihistoria Rais wa Marekani Barack Hussein Obama alipofika katika taifa ambalo ndilo chimbuko lake. Dadake akiwa miongoni mwa waliomlaki, pambaja ya furaha akapatiwa Auma Obama, ishara tosha kwamba wawili hawa ni kama mkate na chai. Na baada ya pambaja akamwelekeza katika gari lake la kifahari almaarufu The Beast, mlinzi wa rais akionekana kumpa hadhi kwa kumfungulia lango la gari hilo ambalo alikaa ndani na kakake, huku tukifikiri kwamba walikuwa wakikumbushana kumbukumbu. Ni urafiki ulioanza wakiwa na miaka 20. Auma anakiri kumtafuta Obama na kumpa mwaliko wa kuzuru Kenya ili aweze kufahamu vyema kuhusu mizizi yake humu nchini.
And all the questions he asked, I kind of anticipated them. He wanted to know everything. He wanted to know everything about us, everything about my father, everything about our family. I took him to so many relatives. My brother just wanted to know everything. I can't answer that question any other way. And I think it's normal because it was part of finding about his own identity.
Miaka 28 iliyopita Auma alimtafuta nduguye na kumwalika humu nchini baada ya baba yao kufariki kutokana na ajali mbaya barabarani. Ila wakati huu alitumia gari ya aina ya Volkswagen Beetle kumbeba kakake. Ni uhusiano uliokolea tangu hapo, na hata alipokuwa akifunga pingu za maisha na barafu ya moyo wake Michelle, Auma alikuwa hapo kushuhudia. Ila kwa wawili hao juhudi zao za kupatana zilichukua muda mwingi. Asijue kwamba kaka aliyemleta karibu atakuwa miongoni mwa kiongozi aliye na ushawishi mkuu ulimwenguni, swala ambalo limeonekana kubadilisha maisha ya dadake.